Athari na ushauri ambao unatolewa katika sekta mbalimbali. Na athari na ushauri huu umeandaliwa kwa pamoja kati yetu sisi wataalamu wa hali ya hewa na wataalamu wa sekta husika. Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, athari ambayo tumeiona ni kwamba vipindi vya unyevu wa kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao na miundombinu ya kilimo. Magonjwa kama vile ukungu yanatarajiwa kuongezeka na kuathiri mazao kama viazi mviringo, nyanya, ufuta na maharage. Ushauri katika sekta hii ya kilimo, wakulima wanashauriwa kuandaa mashamba, kupanda, kupalilia, kutumia pembejeo husika kwa wakati na kuchagua mbegu na mazao sahihi, kutumia mbinu bora na teknolojia za kuzuia maji kutuama shambani, ikiwemo pia kuzuia mmomonyoko na upotevu wa rutuba. Lakini pia wakulima wanashauriwa kuimarisha miundombinu ya kilimo pamoja na uvunaji wa maji ya mvua ili kudhibiti visumbufu vya mimea ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Kwa upande wa mifugo, sekta ya mifugo na uvuvi, athari ambazo tunaziona ni pamoja na uwezekano wa mlipuko wa magonjwa ya mifugo kama vile ugonjwa wa homa ya bonde la ufa na kuzaliana kwa wadudu wanaosambaza magonjwa vinaweza kujitokeza. Athari nyingine ni matukio ya kuongezeka kwa magonjwa ya mwani baharini na kupungua kwa uzalishaji wa mwani kutokana na kupungua kwa kiwango cha chumvi ya maji ya bahari ambayo tunatarajia kutokana na utabiri huu. Ushauri tunaotoa kwa sekta ya mifugo na uvuvi, wafugaji wanashauriwa kufuatilia mirejeo ya tabiri za hali ya hewa na ushauri kutoka kwa maafisa ugani ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Wakulima wa mwani wanashauriwa kulima mwani kwenye maji ya kina kirefu ili kuondokana na athari za maji ya mvua yanayokuwa yanaingia baharini. Kwa sekta ya utalii na wanyamapori, athari ambayo tumeona kwa pamoja ni wingi wa mvua unaotarajiwa katika maeneo mengi unaweza kusababisha kutuama na kusambaa kwa maji na kupelekea wanyamapori kuhama, hali ambayo inaweza kusababisha magonjwa ya wanyamapori kusambaa kwa wanyama wanaofugwa, lakini pia kusambaa pia kwa binadamu. Ushauri tunaotoa, mamlaka husika zinashauriwa kuboresha miundombinu mbalimbali katika hifadhi za wanyamapori na kujenga uelewa wa jamii ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Usafiri na usafirishaji, athari ni pamoja na matukio ya hali mbaya ya hewa yanaweza kuharibu miundombinu ya barabara na reli, kusababisha ongezeko la ajali katika usafiri wa nchi kavu, kuchelewa na kusitishwa kwa safari za ndege, mawasiliano hafifu angani na kuongezeka kwa gharama za uendeshaji katika usafiri wa anga. Ushauri tunaotoa, wadau wa sekta hii wanashauriwa kuchukua hatua stahiki katika utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Sekta ya nishati, maji na madini, kina athari ni pamoja na kina cha maji katika mabwawa na mito kinatarajiwa kuongezeka na hivyo inaweza kuathiri miundombinu ya rasilimali maji na nishati. Ushauri ni pamoja na wadau kushauriwa kuzingatia matumizi endelevu na uhifadhi wa rasilimali maji katika shughuli za uchakataji wa madini, uzalishaji wa umeme, matumizi ya viwandani na majumbani. Lakini pia tunashauri kwamba uchimbaji madini hususa katika migodi midogo midogo zifanyike kwa kuzingatia tahadhari zinazotolewa, kwani ongezeko la maji katika udongo linaweza kusababisha maporomoko ya ardhi. Na sekta inayofuata ni mamlaka za miji na wilaya. Athari ambayo tunaiona ni pamoja na vipindi vya mvua kubwa kuweza kusababisha kutuama kwa maji na mafuriko, hali inayoweza kusababisha uharibifu wa miundombinu na upotevu wa maisha na mali. Ushauri ni mamlaka za miji na wilaya zinashauriwa kuboresha mifumo ya mifereji ya maji ili kupunguza athari zinazoweza kusababishwa na mafuriko, sambamba na kutoa elimu kwa jamii juu ya hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Na sekta ya afya, athari ambayo tunaiona ni pamoja na magonjwa ya mlipuko yanaweza kujitokeza kutokana na uharibifu wa miundombinu ya maji taka unaoweza kusababishwa na maji kutuama na kutiririka. Ushauri, jamii inashauriwa kuchukua hatua kwa kuhakikisha usafi wa mazingira yanayowazunguka na pia kuchukua hatua stahiki katika kuharibu mazalia ya mbu pamoja na kudumisha utaratibu wa usafi. Mamlaka za afya zinashauriwa kuchukua hatua stahiki kupunguza athari zinazoweza kujitokeza, ikiwa ni pamoja na kuhimiza wananchi kutibu maji kabla ya kutumia pamoja na kunywa maji safi na salama. Sekta binafsi inatarajiwa kunufaika na mvua za kutosha zinazotarajiwa katika msimu huu wa vuli 2023, hususa katika shughuli za kilimo na uzalishaji viwandani. Uwezekano wa wingi wa mvua unaweza kupelekea athari katika shughuli za ujenzi wa miundombinu, uhifadhi na usafirishaji wa mazao tete na bidhaa. Ushauri, wadau wa sekta binafsi wanashauriwa kushirikiana na wataalamu mbalimbali ikiwemo wataalamu wa hali ya hewa ili kukabiliana na athari zinazoweza kujitokeza. Taasisi za benki na bima zinashauriwa kuandaa na kutoa huduma mahususi kwa wadau ili kujenga ustahimilivu katika biashara. Na sekta ya management za maafa, athari ambayo tumeiona kwa pamoja ni pamoja na vipindi vya mvua kubwa vinaweza kujitokeza na kusababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi na kupelekea uharibifu wa miundombinu, upotevu wa mali na madhara kwa binadamu na mazingira. Hivyo ushauri wetu tunatoa ni kwamba idara ya management ya maafa inashauriwa kuendelea kuratibu utekelezaji wa mipango itakayosaidia kupunguza madhara yanayoweza kujitokeza. Kwa wenzetu wanahabari na vyombo vya habari, tunashauri kwanza tuendelee kupata utabiri, kufuatilia na kuusambaza kwa wakati, na pia ikijumuisha tahadhari za hali mbaya ya hewa ambazo zinatolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Lakini pia tunashauri kwamba tuendelee kutafuta na kutumia ushauri wa kisekta kutoka sekta husika wakati wa kutayarisha na kutoa taarifa mtambuka za hali ya hewa kwa jamii.